Ni ndoto ya chakula. Ndoto ya chakula, unaota ndoto unakula. Sasa ndoto hii ina tafsiri kubwa sana kiroho, na ndio maana kuna wakati Mungu ana uwezo wa kukuletea. Ndio maana nimekueleza uwe nayo makini, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza akakuletea ndoto ya chakula, unakula au unaandaa chakula. Lakini pia ni ndoto ambayo shetani anaitumia vizuri sana kudhibiti maisha ya mtu. Yaani ukiweza kumdhibiti shetani kwenye hili eneo la chakula, umefanikiwa pakubwa sana. Hayo mambo mengine unaweza ukayafanya ukapigana vita, lakini ukiweza kumdhibiti shetani kwenye hili eneo la chakula, na kwa sababu hili ndilo eneo ambalo shetani anadhibiti sana watu kuliko kawaida. Hili ndio eneo ambalo anahakikisha watu wa Mungu hawawi na nguvu za Mungu ndani yao. Moja ya kitu ambacho kinafanya watoto wa Mungu wasiwe na nguvu za Mungu ni mavyakula, ndoto za vyakula wanavyokula. Kwa hiyo uwe makini sana na ndoto ya chakula. Kwa hiyo shetani anaitumia vizuri sana hii ndoto, vizuri sana hii ndoto kudhibiti maisha ya mtu, lakini pia kuleta umaskini kwenye maisha ya mtu.